Kama kawaida kakaangu, yote mambo fresh, mambo fire, mambo moto yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi.
Mambo vipi kaka?
Ametuwezesha leo tuko kwenye sherehe yetu hapa kakaangu. Tuko kamili gado, hatuna pressure.
Jumatatu leo umeonaje?
Kama kawaida hatuna pressure na yote, tuko vizuri mno.
Uwanja mtaujaza?
Huu tunaujaza na mpaka wengine watazuiwa, mimi na uhakika sina pressure na yote kakaangu.
Kipi kinachokupa hiyo hamasa hiyo? Unasema huna pressure hiyo?
Timu yangu naiamini, kikosi changu wewe nakiamini, kina ubora, kina umakini. Kwa hiyo sina pressure na yote kakaangu. Najiamini mno, najiamini mno. Usajili tuliofanywa ni usajili mmoja hatari sana kakaangu.
Simba Ulaya, mbona una fulana ya Mbet alafu ina logo ya Simba lakini jezi mpya sikuoni nayo Simba Ulaya. Umekosa nini?
Yote kwa yote, kwanza nashukuru Mbet, wadhamini wapya wamejua umuhimu wetu, mashabiki wameweza kutuwezesha kwamba kwenye sherehe kama hii tuwepo. Kama unavyoona tayari hapa na vazi lao ili hapa, na leo utaniona napiga pale goma kubwa pale katikati tukiwa na mzee wetu Dalali, toka tunazunguka kwenye uwanja wote. Kwa tutakuwa tuna pressure na tutakuwa wana Simba, yani sherehe yetu si sherehe yetu leo.
Unahamasisha nini? Yeah.
Tutakuwa na kigoma chetu cha Uruguay na wanangu wakina Faida wale, mtaona leo hapo kati ya uwanja. Nitakuwa na goma moja kubwa sana leo nalipiga pale kama kawaida yetu, hatuna pressure na yote kakaangu Simba Sports.
Tuambie, tumeona jana usajili mchezaji mzungu Dejan kutoka Serbia, mmemsajili mshambuliaji huyu. Unamzungumziaje? Maana uliniambia kuna kitu uliniambia kuhusu mshambuliaji huyu.
Yule mshambuliaji hatari yule, anafunga hata kama anafumba macho namna hii. Yule hatari, yani akishajua akishafika ndani ya 18 tu yule, akipata mpira yeye anapata, lazima tu afunge goli, na yule na hakika kabisa ndo atakuja kuwa top scorer. Kwa tuna jamii, hatuna pressure na yote kakaangu. Hawa Ethiopia, unajua kwanza nashukuru sana viongozi wetu walifanya. Unajua sisi Simba tunaanzaga na Mungu, tunamaliza na Mungu. Tumemaliza season yetu, tulikuwa tuko Misri, na nchi ya Misri nafikiri inaeleweka. Wale viongozi wakubwa wakubwa duniani kuhusu masuala ya imani zetu za dini zote mbili wamepitia pale Misri. Ukiangalia Nabii Musa na wengine wengine wote wamepitia. Hiyo ni Ethiopia na hiyo ni Misri. Ukija kuangalia hawa Ethiopia tunaocheza nao, kwa wale ambao labda hawaelewi kidogo maandiko, ile nchi ya Kush ambaye alikuwa anaishi Nabii Ayubu ndio hii ambaye sasa hivi inaitwa Ethiopia kakaangu. Kwa hiyo wana Simba sio na pressure na wote, tusiwe na pressure na wote, tunaanzaga na Mungu, tunamaliza na Mungu, tumweke Mungu mbele. Leo sherehe yetu itakuwa nzuri, kitumbua tuwezi kukitia mchanga kaka.
Wenzenu wanasema mmeleta kibonde ili muweze kuwapa majina wachezaji wenu muone ni bora, lakini kikosi chenu bado ni dhaifu.
Sisi mara nyingi Ethiopia tunaelewa, kama nilivyokuambieni, Ethiopia ni nchi moja kubwa sana. Ethiopia ukiangalia kwanza kiuchumi.